Aisee, naumia sana kwa matokeo ya jana. Sijapenda da Yanga Africa timu kubwa. Alafu inaruhusu magoli matatu ugenini. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niongee ukweli. Watu ambao wapendi mpira duniani hawajui maana ya mpira na waonea wivu sana. Yaani wale wana maisha mazuri mazuri sana, hawafuatilii mpira, hawajui Yanga, hawajui chochote. Wale wana maisha mazuri sana. Maumivu nao yapata, yaani hata ukiachwa na mume au mke, yale maumivu ya mke na mume ni madogo kuliko timu yako kuona inapigwa chuma tatu. Da Yanga Africa hata ikicheza na timu gani sio kufungwa goli tatu.
Bwana, lakini sasa Sheti, jana mmeingia na matumaini kibao ya kushinda baada ya kuwa mmetoka kumfunga mtani wenu mabao matano, mkasema ule moto unahamia kwenye klabu bingwa, imekuwaje?
Unajua baada ya kumpiga huyu Simba magoli matano tukajiamini, tukaingiza kikosi. Lakini hatukumheshimu mgenyi, hilo ndo tatizo. Mgenyi hatukumheshimu, sisi tumepiga pasi nyingi, tumecheza mpira, tumezuia, lakini adui akaja kutufanyeje? Kutufunga. Ah, Mungu wangu jamani, wana Yanga tunaumia sisi. Haya, tuongee ukweli. Huyu Ahali kajeruhiwa na Mamelodi Sundowns. Ahali kajeruhiwa na Simba japo katoka kwa kanuni Simba. Ye huyu Ahali akija hapa tarehe 2, ndugu mwandishi wa habari.
Si mmeanza mapema harakati za kuhamasishana muujaze uwanja tarehe 2 hiyo dhidi ya Al Ahly. Unamuogopa nini Al Ahly?
Ahali ni bingwa duniani, yeye ni wa pili kwa makombe mengi. Mimi nacheza naye japo nishawahi kumfunga 2015, lakini Ahali ni timu kubwa. Mimi kuifunga najiamini, lakini yenyewe Ahali imejeruhiwa, je, mimi nitaiweka? Na Ahali hapa akitupiga,
Shughuli inakuwa imeisha.
Mwenyezi Mungu nisaidie ya Rabbi.
Naona machozi shetani. Nini shida?
Naumia mimi Yanga kuona Yanga inafungwa kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa au kokote. Ni bora mimi nipigiwe simu nyumbani niambiwe hata mzazi wako kadondoka.
Bwana.
Baba kabisa ananisikia mzee, mimi naumia mno, mimi naongea kwa akili yangu timamu. Mimi nataka niongee point. Kwa kifupi, adui muombe njaa.
Adui leo anacheza leo.
Simba hapa kwa Mkapa anacheza na alipotoka Aziz Ki. Nina uhakika kwa kikosi cha Simba wazee, Simba leo akimfunga huyu nani?
ASEC.
ASEC. Wallahi wa billahi, naomba huu mkono wangu ukatwe.
Bwana.
Naomba washabiki wa Simba popote wataponiona Tanzania wanikate huu mkono. Na usiponikata wananiogopa, na serikali ya jamhuri isiingilie, na ndugu zangu wasiingilie, na Mwenyezi Mungu watu watao wanikata mkono aswape dhambi. Na uhakika Simba hapa anapigwa chuma mbili. Huo nina uhakika.
Bila hiyo.
2-0.
Muona kwanza wamemtambulisha kocha ule mbabe wenu aliwanyang'anya lile kombe la shirikisho, alichukua kombe mbele yenu.
Simba kocha yoyote hata wakimweka Mgunda, kocha yoyote wa hapa atosajiliwa Simba, inabidi kwanza wafukuze wachezaji wote wa Simba, ni wazee.
Wamemchukua wachezaji wale.
Wale wachezaji ndio wabovu, wala sio makocha. Tukiangalia kocha mechi moja tu kafungwa, kafukuzwa. Sasa huyu hapa atafanya nini? Na maana kwamba tukiangalia kwamba Simba kama Simba, tukimwangalia Saido kazeeka, Chama wanamngangania, tukiangalia Manula marehemu, tukiangalia kikosi cha Simba chote kiteuliwe. Nataka niongee ni ukweli. Ahmed Ally, meli ya Titanic mshawahi kuisikia?
Ilizama hiyo.
Kipindi inazama kulikuwa kuna watumbuizaji wanatumbuiza wanabembeleza marehemu atarajiwa. Sasa Ahmed Ally anakaa anawatumbuiza marehemu atarajiwa, shabiki wa Simba anawapa moyo. Ni bora uongozi wa Simba ukae hadharani useme hivi, jameni washabiki wa Simba, kwa hivi sasa timu yetu ni mbovu, ndani ya miaka miwili mitatu minne tutafungwa na kila timu, lakini tuwe tunajipanga. Lakini Ahmed Ally anakaa anawabembeleza, timu yetu kubwa, timu. Baada ya kuja kufungwa wanaanza kuumia. Inabidi
Si unaona bwana, hata wanatoa sare na Al Ahly, unasemaje sio timu kubwa tena? Wanatoa sare na Al Ahly nje ndani.
Ahali kwa sasa hivi ni mbovu.
Ah bwana.
Ahali yale mabeki waliokuwa wanacheza ndo wale wale. Sasa unataka kuniambia Ahali ni timu kubwa?
Wakati unawaogopa.
Ndio Ahali sasa hivi Ahali ana hela na uwezo kuchange dakika tatu. Unaona, narudieni tena. Ahmed Ally, waambieni washabiki wa Simba, jameni, kikosi chetu cha sasa hivi ni kibovu ndani ya miaka 6 7.
Ijayo.
Usiwape moyo pale mnapokuja kugongwa mnaumia. Narudieni tena ndugu mwandishi wa habari, kama leo Simba akimfunga ASEC, wallahi wa billahi, naomba washabiki wa Simba popote mtaponiona, munikateni mkono wangu, na naiomba serikali isingilie, na Mungu ataonikata swape dhambi, na ndugu zangu wanyamaze, huu mkono ukatwe.
Simba wakishinda leo.
Simba akishinda hii mechi,
Bwana wanasikiliza. Tukija kwenye michuano ya klabu bingwa, tunajua kwamba Simba pamoja na Yanga ni wapinzani, lakini kwenye michuano ya kimataifa mmekuwa mkiwa kitu kimoja, mmekuwa mkiungana kwa ajili ya kupeana sapoti ili kufanya vizuri. Wewe kwa upande wako leo hii unasimama kwa upande wa ASEC, hii imekaaje? Au kwa sababu na wewe jana umefungwa?
Adui muombe njaa. Ndio maana nasema hivi, starehe iliyobaki kwa wanayanga ni kuona Simba anagaragazwa kokote ile, iwe mechi gani, hata kama Simba anacheza Kandondo Cup, Simba anavyogaragazwa tunaona unapasua mavyoo, wanalalamika mitaani, sisi tunanenepa kuliko mimi nile nguruwe, nile samaki, niwe na mabilioni ya pesa, naweza nsinenepe mimi.
Leo.
Lakini Simba anapogaragazwa na timu yoyote duniani au hapa kwenye ligi, Sisi wana Yanga wote ndio tunanenepa. Kwa hiyo mimi hakuna cha klabu bingwa wala nini. Mimi nataka kuona Simba na garagazwa na kila timu, na hapa leo namuombea afungwe, na nimeshafanya mambo yetu. Ndugu yangu, Simba ikitaka kufungwa, ikiwa inacheza timu yoyote kama leo, tumeshapoteza zaidi ya 20,000, 30 mpaka 80.
Wewe huyo.
Sio mimi, tupo wengi huko, tunashinda makaburini. Waganga wanachukua mikiwa wanatuzungusha, tibo bobo wanatupiga huko kwa ajili ya huyu Simba ashuke. Hey.
Kwa kumbe kuna kitu umefanya ili Simba asishinde leo.
Sasa unafikiri ile tarehe 5 ile kupiga chuma tano ni wachezaji? Unafikiri ni wachezaji, ndugu mwandishi wa habari?
Kwamba ilikuwaje pale? Hebu tupe siri kwanza, ilikuwaje?
Oh, nafikiri hela kazi yake ni nini? Tunatoa watu Nigeria wanakuja kuchinisha makaburini, tunarara wanawake na wanaume, tuko utupu. Tunaomba, tunafanywa majanga.
Simba.
Tukapiga chuma ngapi? 5. Akaja hapa nani huyu hapo? Huyu nani Konde Boy alikuja hapa anaitwa nani? Namungo. Wakasuruhu, tukazidi kuharibu akili. Sasa leo tulichokifanya leo hapa kwa Mkapa. Leo ASEC anamfunga chuma hizi. Hizo mechi tunacheza sisi tunatia maruerue.
Eh bwana, tukutane baadaye baada ya mechi, alafu tutaongea baada ya matokeo. Usije ukanikimbia.
Mimi siwezi kukukimbia. Chuma hizi.